Hata kulipia hata boti anichukua anipeleke paka huko hawezi, hana chochote. Tunakuja na miguu, tunarudi na miguu. Ha? Nkipi kikubwa ananifanyia huyu umbwa yeye? Hmm? Mimi siwezi tembea mtu kama huyu. Mimi penye imefikia nimechoka, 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 nimechoka na siwezi stahimili kuishi na mtu kama huyu. Baba mtoto ana mbegu huyu?
Yako dara. Mimi nimekudharau kweli? Umeona nimekudharau ama wewe ndio umeenda?
Una mbegu? Kama ungekuwa na mbegu si sasa ungekuwa umezalisha hata watoto wawili watatu.
Kwa hivyo nimeleta si wangu.
Ha? Si ana mbegu, muulize kama ana mbegu.
Haja madharau mara.
Kama angekuwa na mbegu si angekuwa amezaa watoto wawili.
Huu nimeleta si wangu.
Na huyo mwenye amezaa si ni mtoto?
Si mtoto wake.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic evening or quite afternoon, but it's evening anyway. I'm in the beautiful county of Mombasa, a very beautiful place with beautiful people. I'm learning wonders each and every day. I'm trying my best to ensure that by the time I have my stay here for a whole one month, everything will be clear. People will have learned, people will have be answered, people will have known all that they want to know. You remember this couple? It was so messy, but yote yanafanyika. These are not strange to us because sisi tumezizoea, tunaziona toka Nairobi, huko Meru tumeona mambo, tumeona Kisumu, kila kaunti na mambo yake. Tumekuwa Kakamega, tumeona Nakuru, tumeona tuko Mombasani pia, na tunaendelea kuona tukiona, na mengine ni machungu sana, but nothing is new. We've seen a situation mwanaume akianguka kidogo, mwanamke anaona anafanya mambo yake. Mwanamke akianguka, mwanaume anaweza vumilia, lakini yote tisa wako hapa wote wawili. Nimewaita tu we come, we have a discussion, open discussion. I'll start with the gentleman. Maybe wewe tu ndio niambie tu. Okay, historia yako na bibi yako mlitoana wapi kabla hata mwanze kuvurugana, mlitoana wapi?
Kuwa navuka feri, nikampata hapo, kaona anapendeza, nikamuomba namba kama matani matani tu akanipatia. Siku madogo tu tukaongea, lakini tukakuja tukatulia. Kaniambia sasa after kutulia, kaniambia, akakuja akanipigia, kaniambia nitakuja kukutembelea huko Mombasa. Basi okay, njoo. Akakuja, after kufika nikamkaribisha, tukaenda hapo tukakunywa vitu vidogo hivi, tukakula, tukaenjoy. Sasa after kuenjoy, nikamwambia sasa tufanye hivi, hiyo masaa imefika ya jioni sasa. Nikamwambia sasa huwezi enda nyumbani, wacha tuende tupumzike, kesho tuangalie tunaenda wapi. Ah, akakubali. After kumaliza hayo sasa tukamwambia sasa kabla kuliko uende nyumbani, si uende uchukue vitu at least tupush na wewe hapa ndani. Tukakaa, tukabarikiwa na mtoto mmoja. After kubarikiwa na mtoto mmoja, sasa ndio hivyo tuling'ang'ana na maisha yetu hivyo polepole polepole. But then nilikuwa nafanya kazi ya kampuni, ikakuja ikaajiriwa. Hapo akasema siwezi kaa kama mwanaume kwa nyumba, wacha nijitume ndio hawa ndio wapate chakula wa kukula. Mimi najituma angalia hivyo hivyo. Sasa mimi sijui ilifika wapi. Tukakuja tukatembea sasa hapo tukifika huku mambo ikageuka.
Nikuulize, ukistay na bibi yako, ushaiona any red flag kama akiwa na mtu yoyote pale popote?
Sijaiona, lakini ile niliona wakati wa makampeni ndio anaenda sana sana.
Kampeni alipenda kwenda, alikuwa wale wamama wana politicians wa kikampeni,
Alikuwa na sana.
na ulimuuliza hata kama kuna mtu ama?
Nilimuuliza akakataa, akasema hana, anaenda kampeni. Tata sasa siku moja nikakuja nikapata message kwa simu yake.
Sasa nikuulize tena, dowry umelipa?
Dawati bado.
Bado. Kwao umeenda?
Oh, nilienda Kusalimia wazazi, lakini sijalipa. Lakini nilienda kwao
Wanakujua, wanajua mnaishi pamoja. Nani analipa rent kati ya wewe na yeye?
Mimi.
Nani ununua chakula kati ya wewe na
Mimi.
Mami? Sijui kama mzee ananiambia ukweli, lakini acha pia nipate upande wako because sitaki kuwa biased.
Yaani mimi tena bado nitaendelea kusema, yani kivyangu, huu mwanamme unayemwona hapa, huu mwanamme si mwanamme bora kwangu. Wajua siku zote watu husema kuwa na mwanamme, lakini yani kuwa na mwanamme ambaye yukusaidia wewe utamuita huyo ni mwanamme, lakini kama mwanamme hakusaidii kimaisha, hakusaidii vyovyote, yani wewe kama mimi mwanamke, hebu niangalie mwenyewe. Ukiniangalia mimi tu vizuri sana, mi ni mwanamke wa kuteseka kweli?
Jua huwezi jua mtu wa kuteseka huko.
Mi ni mwanamke wa kuhangaika, yani saa zote mimi ni mtu wa kuhangaika hangaika. Huyu mimi ndo nihangaike, mimi ndo nije nimlishe huyu. Hizo kampeni anazozisema mimi alikuwa akiniona kwa makampeni ni kwa sababu nikitoka nikirudi nimerudi na unga. Nikitoka nikirudi nimepiana nimelipa rent. Nikitoka nikirudi mtoto wangu angalau anakula. Lakini huyu kuna kazi toka imeachika, hajui kutafuta kazi. Kazi za tuktuk ziko, kazi za mijengo ziko, lakini huyu mwanamume hata kumwambia nenda leo katoke basi ukatafute riziki, huwa hatoki kutafuta huyu mwanamume. Yeye ni kuwa nyumba tu, akae tu ajue, ah, mke wangu akitoka akirudi atani nani ananisababisha mimi nitoke kutembea nao watu nje eh? Kama si yeye anayesababisha mimi nitoke nje, yeye aje agongewe na wengine, kwa sababu tabia ni hizi za uvivu. Huyu kwetu hajulikaniwi, kitu cha kwanza, yani huyu
Iko sawa but sawa.
Huyu mimi yani pale amenifikisha mahali ambapo siwezi jisifu ati niko na mwanamume kwa nyumba. Hii ni ng'ombe tu ya kawaida kwa nyumba, nimeishi nayo kwa miaka 7, yani haijanisaidia na lolote. Kwetu anajulikana tu ni mwanamume tu, mwanamume suare. Huyu hata wacha nikwambie tena, nakwambia mbele ya huyu jamaa, yani kwetu wadharauliwa, huna maana, huna chochote. Kwa masherehe huwezi itwa kwa sababu huna msaada wote kwa wowote kwetu. Kwa matanga huwezi kuhusishwa na lolote kwa sababu huna pesa yoyote ya kutoa katika michango. Hata watu wakiandika michango yao kwa vitabu, wewe huna. Hawana hata M-Pesa yao yoyote ya message hati imetoka waseme ah, basi huyu ni ya mkwe wetu ama ni ya shemege yetu. Watu hawakupendi kwetu, maanake huna faida yoyote eh? Nini cha maana umetufanyia wewe kwetu? Mimi hata ndo angalia marafiki zangu wengi wamejituma, wamejitoa, hata wengine hata mabeshti zangu wako na mabiashara. Wewe hata biashara hata kunifungulia hata ya kuuza mahindi nje ya nyumba huwezi nifungulie. Sasa nitahesabu ni mwanamme kweli? Huyu si mwanamme eh? Mimi ndo nijitume, mimi ndo watu wakule hawa, yeye na mtoto wake eh? Wewe ni ng'ombe ama wewe ni mtu tu? Yani wewe uko tu duniani waishi tu, yani wewe bora uzima tu, una maana yoyote kwangu mimi eh? Mimi siwezi kuhesabu kama wewe ni mwanamme. Mangapi nakufanyia, hata isitoshe yeye pia ndio yanituma mimi kwa mabeshte zangu wasichana. Jamani, nenda kamwombe yule beshte yako angalau hata kama ni kitu leo tupate kwa nyumba. Huyu yanituma mpaka kwa marafiki zangu wa kisichana eh? Alafu leo nitamhesabu kama mwanamme? Mimi hata jaro hiyo siku ukituona ni kwa sababu ulikuwa yani tumekuja kutembea, mimi nikidhania mwenzako ati nitaletwa mwenyewe nipe nitembezwe hata nipandishwe kwa hizi boti za hapa. Kutoka tumetoka Bamburi tumetembea mpaka hapa, nikifika hapa na yeye hata kulipia hata boti anichukua anipeleke mpaka huko hawezi, hana chochote. Tunakuja na miguu tunarudi na miguu ha? Nkipi kikubwa ananifanyia huyu umbwa yeye hmm? Mimi siwezi tembea na mtu kama huyu. Mimi penye imefikia, nimechoka, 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 nimechoka na siwezi stahimili kuishi na mtu kama huyu.
Au provide ama shida iko wapi?
Hiyo mashida imetokea ni ile wakati alianza kwenda kampeni. Huyu mwanamke mimi nilikuwa nampenda, lakini sasa
Eh, kampeni nitaendelea kwa sababu ndo zimetulea na wengine nitatembea nao kwa sababu wao ndo wanatulea.
sasa hiyo kampeni
Sema ukweli,
saa hii siwezi kuparapara hapo ya kwamba hiyo
hana lolote huyu aleta kwa nyumba.
Yeye asijihesabu kama mwanamume, huyu ajihesabu kama mwanamke.
So provide.
Somona hata yuongea na unyonge kwa sababu hana lolote. Yaani huyu yuko tu kama kiumbe tu kimewekwa duniani kiishi tu kisukume maisha kingoje siku zake za kufa.
Sasa hivi bado namtaka.
Namtake nani?
Sasa hii mali imefikia ndugu yangu. Sijui sasa kama unaona amefikia hapa amemia kiburi nini. Sasa sasa niletee ugonjwa kwa nyumba si nieli.
Mimi naweza wa advise tu kutoka asanteni, mmeweza kukuja mami. Decision ni bora msikosane heshima, ni baba ya mtoto wako.
Si baba wa mtoto wangu.
Si baba.
Kuanzia leo. Maanake sasa kama mtoto pia ameshindwa kumlea toka akiwa mdogo, amemlea kwa hii miezi miwili mitatu tu kwa utoto wake. Hiyo miezi mingine mimi mpaka miaka mitatu mtoto amefika, hajamlea mtoto. Yeye basi akikocha shilingi 100 ni fujo kwa nyumba.
Mimi nitawacha tu kiheshima. Asanteni tu. Jaribu tie bidii, saa zingine mimi time will tell. Ndio maana sikubali kwa preserve heshima zako, jaribu kuweza. Mwenye macho mtazama. Mami, ukiamua hivyo pia ni sawa.
Nimeamua niachane na yeye.
Till next time guys, mimi ni heshima tu.
Basi.
Cameraman, kati yetu hiyo kitu.